Wakazi wa eneo la Mbololo Voi wamelalamikia miundo msingi duni, haswa barabara ambazo kwa miaka mitatu sasa hazijafanyiwa ukarabati, huku zikitatiza usafirishaji wa mazao, wagonjwa na bidhaa mbalimbali. Hali hiyo inawafanya wakazi kuteseka haswa msimu huu wa mvua. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mbololo.
Na wakati ambapo serikali za kaunti na serikali kuu zinaonekana kuzozana kwamba ni nani ambaye anafaa kusimamia fedha za kutengeza barabara za vijijini, wakazi wa eneo la kaunti ya Taita Taveta, hasa eneo bunge ana wodi ya Mbololo, wanaendelea kulalamikia ukosefu wa miundo msingi bora, hasa barabara ikiwa nyingi hazijarekebishwa kwa muda mrefu, hasa ikizingatiwa wakati wa mvua barabara nyingi hazipitiki. Na sasa tupata fursa kusikia kauli za wakazi na pia wanabodaboda wa eneo hili.
Barabara zetu yani sahii imeenda miaka 3 hazijafanywa maintenance. Wanasema sijui wanalilia national government, lakini pesa inakuja kila mwaka. Hawezi niambia miaka 3 hajakujiwa na pesa, na barabara ni mbovu, hazijatengenezwa. MCA wetu anakuja anapatia watu magunia eti warekebishe mabarabara. Bala tuletee tinga, anatuambia tinga vile ni mbili kaunti hii, eti ziko huko juu Taita, haziwezi kuja hapa Voi, ziko busy. Miaka 3 tinga ziko busy.
Naona hii barabara ni mbaya zaidi, yaani tunashindwa hivi. Tuko na kiongozi kweli, MCA tumemchagua, lakini sasa ni kama hata hatuna kiongozi hapa, tuseme in short, ni kama hatuna kiongozi, maana tumebabaika sana hii barabara, tumelalamika mara nyingi, lakini mpaka sasa haijatengenezwa. Hata sasa kwanza, jana kumenyesha sana, ndio imeharibika kabisa. Sasa hata pikipiki peke yake ndio inapita. Tukitaka kuletewa vitu kama hapa kwa haya maduka tu, magari hayawezi fika. Sasa inakuwa ni challenge kabisa.
Ukiangalia barabara kutoka nije hapa nikae hapa mkazi wa hapa sasa hivi mjenga Omani hakuna shule pesa yenyewe haipitiki. Hii barabara hivi mnasikia ni kuunganisha Moiso na Mwangea, lakini barabara iko hapa kupitia. Ukiangalia vile hali yenyewe sasa hivi vile ilivyo, wananchi hapa wamebaki takataka kutoka mgonjwa ni pikipiki, barabara gari haizi pita, ama mbebe kwa nini kwa majela. Sasa nini tunafanya? Alafu viongozi ukipiga kiwa wanadanganya wakitoka pamoja kabisa. MCA wetu sijaongea kwa baya, anisamee mali alipo. Tukija hapa tunaongea vizuri naye, lakini kutoka atoke hata sijawahi kuona ameweka mkutano akisema tutafanya vipi. Udanganyifu umezidi hapa, tunadanganywa. Juzi tunawaambia barabara itatengenezwa hii, sio? Ikaja ikaangaliwa wakati kulikuwa saa moja, ikapimwa, ikaweka kifusi kidogo, ikapita tu hivyo.
Hivyo tunashangaa kwanza, hasa hasa kwa ile MCA wangu nimemchagua mimi mwenyewe. Mi nashangaa hii barabara tumeongea, alikuja akaiona, akasema ataitengeneza, lakini mpaka hadi leo sahii hakuna gari napita hapa. Hata leo tuko na kifo hapa, sijui gari ya kubeba maiti itapitia wapi. Kweli kwa wanakijiji wa Sikujua Juu tunashangaa sana tena sana na viongozi wetu. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana, hii barabara wajue vile wataifanya, wananchi wapite sokoni, hawendi.
Hatuoni kazi ya hawa viongozi ambao tuliwatuma kwenda kututumikia. Badala ya hayo yote tunapata shida kwa upande wa barabara na kadhalika na kadhalika. Biashara zetu haziendi vizuri kwa sababu ya hizi barabara. Ukiangalia hii barabara yetu hapa hivi imekatika kabisa, hakuna hata gari inapita, ni wananchi tu peke yao.
Ndio lalama za wakazi wa eneo la Mbololo hivi sasa wakiwa wananyoshea kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti, hasa mwakilishi wadi wa eneo hili na vile vile pia gavana kumuulizia aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba sehemu nyingi za barabara za kaunti hii ya Taita Taveta zinaweza kufikika, hasa kwa wafanyi biashara, pia kuhakikisha kwamba wananchi ambao hawajisikii vizuri kwenda mahospitalini wanafika wakati unaofaa. Nikiripoti.